Mpenzi msikilizaji, leo nataka nikutajie aina za nyoka ili uweze kufahamu tabia za nyoka, baadhi ya tofauti za nyoka ambazo tunaishi nazo humu mapolini na tunakutana navyo. Baadhi nyingi huenda unakutana nazo, hata wewe umeshawahi kukutana nazo. Sasa leo nataka nikuelezee aina ya nyoka ili uweze kuzitambua. Lakini mpenzi msikilizaji, kabla sijakuchambulia aina hizi ya nyoka, nilikuwa naomba kama ni mara ya kwanza umeingia kwenye chaneli yetu, ungeweza kufanya jambo la kiungwana la kusubscribe chaneli zetu, ili pindi tutapotupia chaneli zetu unakuwa unazipata, unakuwa wa kwanza kupata vitu vyetu tunapotupia vipya. Mpenzi msikilizaji, aina za nyoka huwa kuna nyoka wa aina nyingi. Kuna tabia ya nyoka hasa huyu ambaye unamuona hapo kwenye kioo. Huyu nyoka akikugonga huwa ana sumu moja mbaya sana na sumu hatari sana, na anapokugonga yani haraka sana, yani kama uko mbali na hospitalini, basi hatima yako inakuwa ni mbaya sana, unaweza ukapoteza maisha wakati wowote. Lakini pia kuna jamii nyingine ya nyoka ambaye ni nyoka mweusi kama huyu, lakini yeye ni wa tofauti kidogo, hana hii rangi ambayo unaiona hapa nyekundu nyekundu hapa kichwani. Hii ni rangi ya tofauti, yeye anakuwa ni mweusi wote, alafu kichwa chake kinakuwa ni cheusi kabisa. Na nyoka huyo huwa ana tabia ya kukaa na wewe ndani, anaishi ndani ya nyumba. Yaani akiingia ndani ya nyumba anaweza akaishi na wewe takribani hata miaka hata miwili hata mitatu. Na nyoka huyo tabia yake huwa anajua tabia za watu ambaye anaishi nao. Yaani anaweza akaishi na wewe ndani akajua mnalala saa ngapi, akajua mnakula saa ngapi, akajua hata majina yenu ambayo mnaitana pale ndani ya nyumba, na akafahamu kila kitu, na huwezi muona huyo nyoka kirahisi kwa sababu anaishi na nyinyi pale ndani, ila ana sehemu yake anachagua maalum ambaye anajificha, na huwa anasubiria muda ambao mmelala kabisa, yeye ndipo anapotoka na kuanza kujitafutia mawindo yake pale ndani ya nyumba. Akimaliza kupata mawindo yake pale ya nyumba, ndani ya nyumba, anarudi sehemu yake anapokaa. Si rahisi kumuona, ila nyinyi anawafahamu na anawaona na anajua tabia zenu, na anafahamu hata kama ni baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba au watoto, anakuwa anafahamu watoto mnakula saa ngapi na mnalala saa ngapi, na anakuwa anafahamu baba mwenye nyumba analala saa ngapi na mama mwenye nyumba analala saa ngapi, na anajua baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba huwa na tabia ya kuamka saa ngapi. Yaani huyo nyoka kifupi anafahamu tabia zenu zote pale ndani ya nyumba. Yeye ni mweusi, lakini si mweusi kama jamii hii, wala hana mabaka mabaka kama huyu. Yeye mweusi wa kuteleza. Kwa hiyo nyoka huyo tabia yake mara nyingi huwa akishafahamu tabia zenu pale ndani, mnaweza kuishi naye akiwa mdogo mpaka akawa mkubwa bila hata kufahamu kama mnaishi na nyoka pale ndani. Lakini nyoka huyo huwa anakuwaga na tabia moja, endapo siku umebahatika kumuona au ukajikwaa ukamuona, yani hapo ndani ya nyumba ambaye mmeishi naye muda mrefu, haujabahatika, huwa haonekani kirahisi, lakini siku ambayo umebahatika kumuona, basi ndio siku ambaye hiyo nyoka huwa anapotea katika mazingira ya hapo kuishi hapo, hatoishi tena, au yani kama kwa mfano ikibahatika ukimuua, basi ndo unakuwa umemuua, lakini usipomuua ndo anahama, yani ukimuona tu basi ndo anahama, haishi tena hapo ndani ya nyumba.